Wenye mji tumerudi kazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote afya njema na kuweza kuhudhuria katika hafla hii adhimu. Pili, tunakushukuru wewe binafsi Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kukubali mwaliko wetu. Tunatambua una majukumu mengi, lakini umeamua kutenga muda wako na kuja kushirikiana nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa huduma za usafiri wa mabasi ya kisasa. Hii ni uthibitisho wa jinsi gani ulivyokuwa tayari kushirikiana na taasisi za binafsi katika kuleta maendeleo kwa wananchi. Tatu, tutakuwa wachoyo wa fadhila kutowashukuru wadau wetu wote waliohudhuria hapa. Tunatambua leo ni siku ya ibada na ni mapumziko, lakini pia wametupa heshima kubwa, wakaacha shughuli zao kwa kuja kujumuika nasi. Tunasema asanteni sana na karibuni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ratco Limited ni kampuni inayomilikiwa na mwekezaji mzawa Bwana Mohamed Salim. Kampuni hii ilianzishwa rasmi mwaka 2002. Wakati huo kampuni ilivyoanzishwa ilikuwa ina shughuli za usafirishaji wa mizigo na baadaye kampuni iliweza kupanua wigo wa uwekezaji kwa kuanzisha wakala wa kuuza sukari kutoka kiwanda cha TPC kule Moshi, vile vile kituo cha mafuta na baadaye usafirishaji wa abiria na vifurushi. Hapo ndio ilipozaliwa Ratco Express. Mgeni rasmi katika sekta ya usafirishaji mkoani Tanga, Ratco Limited itakumbukwa kwamba ndio muasisi wa mabadiliko kwa sababu ndio kampuni ya kwanza kabisa kuleta mabasi ya kisasa. Ujio wa kampuni hii katika sekta ya usafirishaji wa abiria umekuwa chachu ya maendeleo katika mkoa wetu wa Tanga na jiji la Tanga hususan na Tanzania kwa ujumla, na ndio maana tunasema sasa hivi kwamba wenye mji tumerejea kazini. Hapa nikimaanisha kwamba kampuni imeunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan katika soko la ajira kwa vijana wa kike na wa kiume. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunaanza shughuli za usafirishaji wa abiria tulikutana na vikwazo mbalimbali ikiwemo kutopatiwa ratiba kwa visingizio kwamba ruti zimejaa, na ilitulazimu kutumia gharama kubwa ya kujenga temino yetu ambayo ni jengo unaloliona mbele yako hapa, hii ikiwa ni takwa la kukidhi vigezo vya mamlaka husika wakati huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyotembelea na kuona eneo letu, kuanzia sehemu ya kusubiria abiria tunayo hapa. Tunayo sehemu ambayo watu wakija hapa wanaweza kupata chakula, restaurant. Tunayo mini supermarket iko pembeni pale, lakini pia na sehemu ya huduma za ibada. Huduma hizi zote zinaendana kabisa na ubora tulioko nao kwenye magari yetu, na tunaamini kwamba sisi tuko tofauti kabisa na wasafirishaji wengine. Hapa kipaumbele chetu ni kuendelea kuboresha huduma kwa abiria wetu kwa kuanzia safari hapa kwenye terminal yetu, ingawa pia tutaingia na kushusha abiria pamoja na kulipia zile tozo kwenye kituo cha stendi kuu ya Kange. Na kama ni swala la ushuru, sisi tunaamini kwamba tuko tayari. Hata tukianzia safari zetu hapa, kila kitu tunaweza tukakiweka sawa, na mkurugenzi alikuwa amesema yuko tayari. Sisi hata tukipangiwa utaratibu maalum wa kulipa prepaid, kama ni tozo ya halmashauri, kwamba sisi tukailipa kama ni kwa mwezi, ikawa tumeongeza mapato ya mji badala ya kusubiri ile kwenda kuchanga shilingi 2000. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya usafirishaji imekuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ushindani usio sawia.
kati ya wasafirishaji wenyewe kwa wenyewe kwa kisingizio cha soko huria, na wakati mwingine mamlaka zinazohusika zimekuwa zikifumbia macho na pengine kutochukua hatua stahiki. Kutokana na changamoto hizo, awali kampuni yetu ilianzisha safari za kutoka Dar es Salaam kuja Tanga hadi nchini Kenya Mombasa, na pia Tanga kwenda Moshi hadi Arusha. Lakini kutokana na mazingira haya tunayosema ya ushindani usio sawa, ilibidi tusitishe safari hizo. Lakini pia changamoto iliyotukuta ni mwaka jana mwezi Aprili 2020 tulisimamisha huduma zetu za usafirishaji wa abiria, na hii ilitokana na kukithiri kwa janga la Uviko 19 kwa wakati ule. Wakati tunasitisha huduma hizi mwaka jana, kwa kipindi chote hicho wateja wetu tumebaini wamekuwa wakihangaika hapa na pale ili kupata huduma bora ambazo wamezizoea, na ilifikia hadi kuleta maombi kwa mkurugenzi ili kurudishiwa huduma. Nikiri tulimshawishi mkurugenzi, lakini pia haikuwa kazi rahisi kumshawishi, lakini hatimaye amekuwa msikivu na aliliona hilo kwamba kuna abiria ambao wanahitajia bado usafiri wa kisasa ambao hadi sasa tangu tumesimama hakuna aliyethubutu kufikia viwango vyetu tulivyokuwa tunatoa. Na hapa nawathibitishia kwamba tunarudi, na pia tunarudi kwa kishindo.
Sisi kama wafanya biashara tunajivunia ujio wa RATCO katika sekta ya usafirishaji, kuwa vitu vingi tutawapatia unafuu watu wa Tanga. Mathalani kama mimi ni mfanya biashara wa simu za mkononi, kwa sasa tunatoa ofa, mtu yoyote atakayekuja dukani kwetu katika kampuni ya Zaoro Matelefoni na tiketi ya basi la RATCO tutampa punguzo la shilingi 10,000 kwa simu, na bei zinajulikana. Mathalani sasa hivi tuna ofa yetu ya simu ya Venus ya macho matatu ambayo ni GB 32 RAM 3 kwa 150,000. Ukija na tiketi ya RATCO umetoka Tanga au umetoka Tanga unakuja Dar es Salaam na tiketi hiyo, tutakupa punguzo la shilingi 10,000. Kwa hiyo mtu yote anayetoka Tanga kuja Dar es Salaam na tiketi ya RATCO tunampunguzia shilingi 10,000, tutamuuzia kwa shilingi 140,000.